Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, najua mnanijua wote, ni instructor wako. Leo hii katika kipengele cha mbinu za ujasiriamali wa kidigitali tunaenda kuzungumzia kuhusu kitu kinaitwa uvumilivu katika biashara. Hawa wazungu naweza kusema ni patience, sisi tunasema ni uvumilivu. Uvumilivu katika biashara. Sasa uvumilivu ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa mtu anayetaka kufanya investment. Especially leo hii tutaenda kuzungumzia moja kwa moja kuhusu mambo ya sarafu digitali. Sarafu digitali. Uvumilivu katika uwekezaji, lakini katika uwekezaji, lakini katika sarafu digitali. Sasa mara nyingi sana swala zima la uvumilivu limekuwa likitafsiriwa katika engo mbovu sana, kwa sababu watu wengi sana wanaamini uvumilivu ni uvumilivu, lakini huwezi kuwa na uvumilivu katika uwekezaji wa sarafu digitali kama hauna maarifa. So unapokuwa na maarifa unaweza kuwa mvumilivu katika uwekezaji wa sarafu za kidigitali. Lakini sasa kitu kimoja ambacho watu wengi sana tunashindwa kuelewa ni kwamba uwekezaji umekuwa ukichukua katika engo tofauti, kwa sababu badala ya kuwa na uvumilivu katika uvumilivu wenye maarifa ili uweze kufanya uwekezaji katika sarafu digitali, sisi tunakuwa na uvumilivu wa mihemko, na ndio maana makampuni ya mascam, naweza nikaandika hapa mascam companies, zinakuwa zinatuchukua kirahisi sana, kwa sababu walio wengi ambao wanakuwa na uvumilivu wanakosa maarifa. Kwa hiyo inakuwa rahisi wao kwenda kuibiwa na mascam companies. Na mascam companies mara nyingi wana target watu gani? Wenye kipato cha chini. Kwa sababu watu wenye kipato cha chini hawa huwa always wako greedy. Wanakuwa greedy. Wao watu wenye kipato cha chini wanakuwa greedy, na wanapokuwa greedy huwa wanakuwa hawana maarifa. Hii kitu kwao huwaga haipo ya maarifa. They are just having wana kipato cha chini halafu wako greedy. Kwa ndio maana makampuni yanawachukua kirahisi haya mascam companies. Ni rahisi sana wao kuchukuliwa. Sasa unapokuwa unafanya uvumilivu ambao hauna maarifa, ndio unakupelekea kuja kwenye kundi la hawa watu ambao wanachukuliwa na mascam mengi sana, mwisho wa siku wanakuja kuibiwa. Nitawapa mfano mdogo hapa. Tukifuta hapa tutengeneze mfano wetu mzuri kabisa kwenye swala zima la uwekezaji wa sarafu digitali, tukikompea uvumilivu lakini na kuwa na greediness katika masuala ya uwekezaji. Sasa hebu tuangalie kitu kimoja. Tuchukulie kuna mtu fulani hapa anaitwa labda Johnny. Sio Johnny wewe, lakini nimechukua kama ni sample name. Huyu Johnny toka mwaka 2020 yeye ana focus na makampuni tofauti tofauti, anawekeza hapa hela, anawekeza hapa hela, anawekeza hapa na anapigwa. Na ukiangalia labda alikuwa kwa mwaka 2020 mpaka 2023 huyu bwana Johnny ametumia zaidi ya dola 1000 kuinvest kwenye makampuni tofauti tofauti. Let's say kampuni ya kwanza kainvest dola 200, ya pili akainvest dola 300 na ya tatu akainvest labda dola 500. Lakini katika hizi kampuni zote labda alipromise atakuwa analipa 2% kwa siku, eh? Lakini kwa sababu na yeye akili zake haziko informed, ana upuuzi, akawa anawekeza akapigwa. Akawekeza hapa akapigwa, na hapa akawekeza akapigwa. Lakini alikuwa anapigwa, kumbuka katika muda ambao ana invest labda alikuwa anarudisha kiasi kidogo cha hela, labda amerudisha dola 100 ngapi? 200. Lakini the rest amepoteza. Sasa tunarudi pale pale. Sasa wewe unataka kufanya investment kwenye sarafu digitali. Unaenda kwenye makampuni, una invest, haujui hayo makampuni yanafanya kitu gani, haujui hayo makampuni business ambayo anafanya ina risk kiasi gani, na wewe succession plan ya biashara yako iko sehemu gani. Unajikuta unazidi kupoteza pesa. Lakini je, turudi upande wa pili. Kama ungekuwa ni mtu ambaye una maarifa, unajua hii sarafu za kidijitali zinafanyaje kazi na ziko vipi. Mfano mwaka 2020 ungenunua sarafu moja inaitwa Binance Coin, BNB. Umenunua BNB ikiwa dola kama 14 thamani yake. Sasa kipindi hicho labda wewe umetumia dola labda 500 kufanya purchase. Umenunua dola 500 kufanya purchase hapa. Ungepata, tuseme ungetumia dola 500 kununua BNB kwa dola 14, ungepata BNB 35. Kumbuka kwenye high season BNB ilifika dola 654 kwenye high season during the halving ile ya mwaka 2020 kwenda 21. Sasa you have made this amount of money. I mean one coin ilikuwa dola 14 imeenda mpaka dola 654 na wewe una BNB 35. How much money are you going to have? Una dola 22,000 karibu 820 kama sikosei US dollars. Sasa jamani, fikiria ulivyokuwa una invest kwenye makampuni yako, hizi pesa zimepotea. Hata dola 200 yenyewe ushakula na wewe huna hata 100. Lakini je, ungechukua miaka miwili kwa sababu hii hela haijakusaidia, ni kama umeitupa tu. Sasa badala ya kuitupa, go and buy a better asset. Umenunua imekaa kwa muda huu, you are coming up with 22,000 US dollars in just 2 years. Does it not worth it?
It really does. Inafaa kabisa, kwa sababu sidhani kama kuna biashara ambayo ungeifanya ingekuletea hii amount of pesa. Lakini shida ambayo inakuja ni kwamba sisi tunakosa uvumilivu au tunakuwa na uvumilivu wa kipuuzi, kwa sababu uvumilivu wa kusubiria unalipa 2% kwa siku kwenye biashara ambayo haujui hata mwendelezo wake ukoje, huo ni uvumilivu wa kipuuzi. It's not an informed in brave knowledge ambayo tunakuwa nayo ya kujua kwa nini ninunue labda, okay, kuna list ya coin nyingi. Yeah? La saizi ni low season. Tunajua kwa sababu you are having a knowledge, unakuwa unajua kabisa hii ni high season, hii ni low season. Low season ndio muda mzuri wa kufanya purchase ya asset zako na kuzihifadhi. Na wengine wanafanya vitu vingi sana, wengine wanafanya DCA na kadhalika. Kuna technique nyingi sana za kununua. Sasa tuseme wewe umenunua katika low season, umenunua kwa dola 500, imekuletea kiasi hiki baada ya miaka tu miwili. I'm telling you, huwezi kujicompare na huyu mtu ambaye anahangaika na mascam kila siku, anatupa tu hela zake huko na wewe umeinvest kiasi hiki. Haiwezekani. Wewe utakuwa ni mtu mwingine tofauti, utakuwa na pesa nyingine kiasi kikubwa, na una uwezekano mkubwa wa kuwa na succession plan ya kutengeneza cash flow kuliko huyu mtu huyu ambaye hajielewi, ambaye anawaza tu kuwaza 2% ya dola 200 ambayo haitamfikisha kokote. Baada ya miaka 3 unakuta bado yuko pale pale, hamna alichokitengeneza. Sasa huyu jamaa pia tuchukulie mfano, angechukua katika dola 1000 pia, tumesema 500 ameinvest katika BNB. Tuchukue 500 nyingine angeinvest kwenye coin nyingine inaitwa Shiba Inu. Shiba Inu ni mojawapo kati ya sarafu ambazo zimefanya vizuri sana. Tunachukulia tu mfano kwa sababu ni coin ambayo wakati inaanza sales yake ilikuwa na thamani ya dola 0.123456789. Hivi ilikuwa hivi. Ina mazero mengi kabisa. Lakini kumbuke mwaka kwenye high season mwaka 2021 kwenda 22 ilifika 0.000072. Yaani kuna zero kama 4 zilipunguzwa hapo. Sasa kama zero zote 4 zilipunguzwa, kama huyu aliinvest dola 500, that means kila zero unapopunguza si unaiongeza hapa. That means kwenye dola 500 angepata almost 500 million US dollars. Lakini kumbuka kuna saba hapo. Kwa hiyo ukizidisha kwa saba inakuwa kama ni 35 million US dollars. Tusikitaje hata kwa mbali, tuseme tu hata ni 5 million US dollars kwenye investment ya 500 US dollars. Does it not worth it? Ina worth it kwa sababu the only thing that is needed there ni wewe kuwa na knowledge na uvumilivu. Lakini kama ukienda pupa, utaweka kwenye makampuni mengi sana yanayokulipa 2% kwa siku, lakini you won't make anything. Crypto ni kama assets kwa sababu zina volatility. Sawa sawa. When you are buying them, you have to understand kwamba unabidi uchague kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu okay, sasa hivi tuna ma crypto mengi sana ambayo yapo, mengine ni ajabu, mengine mazuri. Of course inabidi uwe na sense nzuri ya kuweza kuanalyze hizi investment ili ujue ni coin ipi ambayo unaweza kuinvest. Sawa sawa. Sasa unapokuwa unafanya investment kwenye zile sarafu, lazima uwe na knowledge ili ujue unachambua sarafu ya aina gani na kwa nini una invest. Engagement future yake imekaa vipi kwenye roadmap, kama unaona kabisa inakuja kutengeneza engagement nzuri na customers au watumiaji. Ni vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa uvijue, lakini from what I understand, mtu ambaye ana dedicate muda wake kuzisoma hizi asset na kuzinunua na kuzikaa nazo vizuri pale, ana uwezo mkubwa wa kutengeneza pesa kuliko kila siku kuingia kwenye vitu kama hivi na unaishia kupoteza. And in fact unakuta sometimes when money networkers, you just lose your relationship. And the good thing ni kwamba ukishakuwa na capital nzuri kama hivi jamani, hizi kwa mfano hapa tumesema ni 5 million US dollars, inakuwa ni rahisi wewe kuweza kwenda mile nyingi zaidi, kwa sababu kuna kitu ambacho watu tunakifundisha kwenye akademia yetu pia kinaitwa DeFi. Guys, hapa ukishakuwa na mtaji kwenye cryptocurrencies, ukiingia una uwezo wa kufanya staking, eh? Unaweza kufanya yield farming. The time that you are waiting for the best price to come during the low season, unafanya staking na yield farming, unatengeneza pesa vizuri kabisa, unaishi. Lakini kwa sababu tayari ushajisacrifice mwanzoni ukapata capital nzuri, now you can do staking, you can do yield farming. Unaweza ukaenda kujiengage kwenye GameFi huko ukainvest, ukawa unapata incubation nzuri kabisa ya mapato yako, kwa sababu opportunities katika ulimwengu wa blockchain when it comes to DeFi or ecosystem ya blockchain, kwamba tunazungumzia NFT sana sana, GameFi tuseme, GameFi, NFT, staking, mambo ya DeFi, mambo ya SocialFi. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukatengeneza engo nzuri ya investment opportunity ambao ukatumia tu mitaji yako ambayo umeshaitengeneza mwanzoni kutokana na uvumilivu wako, ukatengeneza cash flow nzuri ya moja kwa moja. So you have to think very critical. And by the way, kama umesubscribe kwenye hii academy yetu, I'm very sure utakuwa hauregret hata kidogo, kwa sababu hii itakusaidia kubadilisha mindset hiyo ya kwanza kukimbilia unatengeneza okay, 3 times ya hii itakusaidia nini? Kampuni yenyewe hujui hata inaenda wapi. Why can't you just go buy your asset? Kaa nazo kwenye wallet zako, asset zako, au uguzani na mtu. And at the time wakati result inakuja kutokea, you have a good amount of money.
No pressure, no pressure at all, kwa sababu from what I understand, most of the genuine business za cryptocurrencies huwezi kupoteza asset zako, bali the only challenge that you can face ni bei za asset kubadilika, kupanda na kushuka. Lakini kama una knowledge, unakuwa unajua nini cha kufanya. Crypto zikishuka unajua unafanya nini, na crypto zikipanda unajua unafanya nini. The rest unakuwa na succession planning nzuri kabisa ambayo inakupa cash flow na biashara yako zinakuwa zinaenda vizuri, na unasahau kabisa upuuzi wa dakika 2 3 miezi miwili mitatu kwa kufanya biashara ambazo haziwezi kukuletea faida na mwisho wa siku zikakugombanisha na watu. Kwa hiyo tuendelee kusoma katika Digital Entrepreneurship Skills. Mimi ni instructor wako naitwa Trizzy au Anthony Mlelwa. Tukutane kwenye kipindi kijacho.